Kwa taarifa hiyo, jamii imeshauriwa kutopinga mafunzo ya sanaa za mapigano kila yafanyikapo, kwani licha kuwa husaidia kulinda kiafya pamoja na kujilinda na mazingira ambayo si rafiki ikiwemo uvamizi, sanaa hiyo pia ni chanzo cha ajira na huenda sambamba na mafunzo ya nidhamu kwa wanafunzi husika.
Hivyo wazazi wameshauriwa kutosita kuwapeleka vijana wao pindi wapatapo fursa katika madarasa maalum ya mafunzo ya sanaa hizo. Hayo pamoja na mambo mengine yameelezwa na afisa michezo wa wilaya ya Ubungo Bi Wikansia Mwanga wakati wa hotuba yake ya uzinduzi wa tawi la klabu ya mchezo wa karate ijulikanayo kama JS World International Karate iliyoko Mbezi Mwisho jijini Dar es Salaam, ambapo pia amewapongeza wakufunzi wanaotumia muda wao kuwafundisha vijana mbinu mbalimbali za ukakamavu.
Wengi sasa hivi wameshaharibikiwa, tumeona waimba watu wa filamu, lakini nilikuwa natamani sana karate. Karate ninaipenda kwa sababu kwanza ina mambo haya matatu. Kwanza wana nidhamu, pili ni wavumilivu, na tatu ni wasafi kuanzia mazingira. Kwa hiyo nawapongeza sana. Kwa hiyo natumai hata nyie mtakuwa ni kioo kikubwa sana kwa ajili ya kuelimisha vijana.
Akizungumzia malengo ya uzinduzi wa tawi hilo, mkurugenzi wa JS ambaye pia ni mkufunzi wa mchezo wa karate Juma Chacha amesema ni kukuza vipaji vya vijana katika sanaa hiyo, kukuza tasnia ya karate nchini kwa manufaa ya mashindano ya kitaifa na kimataifa. Lengo lingine, mkurugenzi huyo amesema ni kuifungulia milango jamii kwa ajili ya kupata eneo maalum la kufanyia mazoezi ya mchezo wa karate pamoja na michezo mingine ifananayo na hiyo.
Klabu ya JS World International Karate imejipanga kufanya mambo makubwa kupitia tasnia ya karate Tanzania na duniani kote. Maana tumejipanga baada ya uzinduzi huu, kuna vitu vikubwa ambavyo tumejipanga navyo, ambavyo mwezi wa 4 tutakuwa na bonanza ambayo itakuwa ni bonanza kubwa.
Kwa hiyo tunatoa wito kwa vijana mbalimbali kujiunga katika vilabu mbalimbali vya karate vilivyopo Mbezi na vilivyopo sehemu zingine Tanzania kwa ajili ya kujenga mazingira mbalimbali ya afya zao pamoja na kushiriki mambo mbalimbali ya kijamii, kushiriki mashindano mbalimbali ya kitaifa na kimataifa.
Ezekiel Mwambopo, Dar es Salaam.